Inakuwaje wanangu?
Unyama mwingi.
Shokari kama kawa eh?
Kama kaa.
Eh bana, nilikuwa na swali moja kwako Mnyamwezi mwenzangu. Hivi ukipewa kitita cha $1 utakifanyia nini?
Kwa sasa hivi kitita cha $1 unapewa Mnyamwezi kama mimi, naanza kufanya harakati za mikakati ya maisha mimi bila uoga, yani naanza kupasua anga, kufanya mikakati, kupanga ratiba.
Kwa mfano ukishapewa hiyo hela utanunua nini kwa haraka haraka?
Fasta fasta. Ah, haina kitu cha kununua hiyo fasta fasta, ni kwenda kutia kwenye benki hapo, tunasikilizia kwanza tufanye harakati gani zinazoweza kuingiza hela na kuirudisha fasta fasta.
Ndio.
Eh, haino sisi
Kwa mfano ukishapata kitita hicho cha hela utanunua gari la aina gani?
sina haraka za kununua gari kabla sijatengeneza mazingira yangu yawe safi, sababu gari unaponunua gari unatakiwa uwe na sehemu ya kuipaki, sehemu ya kulala.
Yaani tayari ushanunua mjengo hapo.
Hapo una kila kitu, yani unajitosheleza na bustani.
Mjengo wako wa maana kabisa yani.
Una bustani kule uani, yani gari hata likija unaliacha uani yani.
Oya, hey, oya, oya, oya. Mwanangu dua nene mwanangu, dua nene. Una baya. Oya, tolu mnyama.
Oa chumani ni fulu.
Inakuwaje hapo kwa
Ni fulu fulu mama.
sasa mwanangu ukikabidhiwa hicho kitita cha $1, wewe utakifanyia nini?
$1?
Ndio.
Yaani pesa $1.
Yaani kitita cha $1 utakifanyia nini?
Kitita cha $1. Yaani bunda la $1 au kitita cha $1?
Yaani kitita yani ni mihela mingi yani ya $1 yani.
Ya $1 lakini.
Eh, yani hiyo baba ni noma.
Mbona inakuwa kama vile inaingia alafu inachomoka?
Inaingiaje inatoka? Si kitita mzee?
Hiyo ni kazi baba.
Inawezekanyaje kitita alafu cha $1? Hilo si ganda la $1 mani hilo.
Eh?
Hilo si ganda la $1.
Yaani kitita yani cha $1.
Yaani ni mihela mingi kikiti.
Kitita cha $1.
Eh.
Ah, hicho kitita cha $1 kwangu mimi mwanangu, kazi nitakayoifanyia ni nauli ya kwenda Gongo la Mboto tu.
Oya, imeisha hiyo.